Ni majira saa 2 asubuhi baada ya wananchi kupata taarifa tukio lililomkuta marehemu Kabula, waliandamana hadi kituoni hapo na kuanza kurusha mawe yaliyovunja baadhi ya madirisha. Wananchi wamedai kuwa wamechoshwa na huduma zisizoridhisha na vitendo vya rushwa vilivyokithiri.
Alivyompima akamwambia bado masaa 2, akadai piga mazoezi, mimi narudi kwenda kulala kwanza. Alivyokuja kurudi, hali ilivyofikia kujifungua huyu mama akakoswa huduma. Amekuja kurudi nesi tayari huyu mama tayari ameshapatwa na nini? Na mauti, na sio mara ya kwanza, mtusaidie.
Mwaka jana nikuja kujifungua hapa. Yaani huduma nilikawia kupata hadi mama yangu mzazi ndo alinizalisha, nesi kavaa grupusi na kukimbia hapo na uzembe tangu zamani.
Suluhisho la tatizo hili wanaona ni kuwaondoa manesi.
Maana manesi wote walishakuwa masharobaro, hatuwahitaji na waondoke.
Yaani cha msingi hatuwataki manesi waliopo hapo leo hii, muondoke nao. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Tukilage Mhema, mganga mfawidhi wa zahanati Nyarugusu, amedai hana taarifa malalamiko waliotoa wananchi.
Kutokana na hizo tuhuma kwamba kuna watu wanatozwa pesa na huduma zingine kulipia, sijathibitisha na kwamba nipo hapa, sijapata malalamiko ya mtu kuja kwangu kutoa taarifa kwamba ametozwa pesa yoyote.
Wananchi wamegoma kutoa kwa maiti bila ya manesi hao kuondoka katika kituo hicho. Huduma zilisimama kwa zaidi ya saa 8, hali iliyopelekea baadhi ya wagonjwa kwenda kutafuta huduma sehemu nyingine. Baadhi ya viongozi ikiwemo jeshi la polisi wilaya lilifika na kukaa na uongozi wa hospitali na hatimaye kuja na mwafaka ulioonekana kukubalika na wananchi.
Maongezi yangu niombe kwamba tuwe wapole, tusichukue sheria mkononi tukaharibu majengo kama walivyoanza mara ya kwanza. Kuna watu walioponda mawe pale.
Tunawaomba mruhusu mwili wa marehemu ukastiriwe. Hii tumekaa na uongozi wote tangu wilayani kule, umefika hapa na wenyewe umeshauri hivyo hivyo.
Kama kuna mtu amefanya uzembe, hata kama ni wote watatoka, lakini tuwe wapole, tutulie.
Kamanda wa polisi wilaya Geita Ali Wendo amesihi wananchi kutovunja sheria itakayosababisha vurugu zinazoweza kuleta madhara.
Maisha ya kujichukulia sheria mkononi sio mazuri. Tunaelewana? Maisha ya kujichukulia sheria mkononi, utaacha familia yako, utakuwa unahangaika, maana utakuwa unatafutwa na polisi. Sio nzuri hiyo. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi naomba maswali hamna, maswali ya nini?
Hatimaye mwili wa marehemu unatolewa na kwenda nyumbani kwa taratibu za mazishi, huku baadhi ya manesi ambao wamekataliwa na wananchi wakiondoka na jeshi la polisi.